Na miezi hii aliyotukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotangulia kusema kwamba kama kuna ibada ambayo wataka kuitukuza na kuipea hadhi, heshima ya juu katika huu mwezi wa Rajab, mpaka uje na dalili ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakika ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yufadhilu man yasha, Allah humfadhilisha amtakaye, na Allah ameufadhilisha huu mwezi wa Rajab pasi na kuweka ibada mahsusi katika huu mwezi wa Rajab. Kwa hivyo kama ilikuwa wafunga miezi ya nyuma, funga zile zile funga ambazo amezifundisha Mtume sallam. Usitafute ibada yako maalumu ukaigemeza katika huu mwezi wa Rajab, itakuwa ni uzushi. Mwezi huu wa Rajab ameufadhilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake, hajaweka ibada maalumu katika mwezi huu. Fanya ibada zako kama kawaida, lakini kubwa zaidi epuka na madhambi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika huu mwezi wa Rajab na miezi mingine ambaye ni mitukufu aliyotukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala.